Mbeya au Dar es Salaam. Sogea inashusha abiria kama kawaida, wanatawanyika wanaenda majumbani kwao. Inashuka Kilimanjaro, inashusha abiria na mwisho inamalizia kule, kwa maana ya kwamba mtu wa Majengo kuanzia Jomba Hoteli anaweza akaomba akasimamisha gari ikasimama, CCM pana kituo anasimama. Sasa hivi pale hospitali tumejenga kile kituo, atasimama, watu watatawanyika, wanakwenda majumbani. Hamuoni tunawapa kazi wananchi wetu washuke Sogea, alafu wapande daladala ya kuwaleta Majengo. Wakaniunga mkono. Lakini je, ni majasiri wa kwenda kuongea mbele ya wale mabwana? Ndipo hapo palipoleta shida. Tumekubaliana vizuri, lakini tulipoenda kule hakuna mtu anaweza kaongea. Mimi nikakomaa tena nikasema, mwenyekiti, kwa nini tuondoe stendi? Mbona watu wa Sogea hawadhuriki? Gari zikitoka kule zinawashusha wanakwenda majumbani kwao. Tutawapa kazi watu wa kata hizi tano. Ina maana washukie pale Sogea, wapande bajaji kwa 500 nyingine, au wapande daladala kwa 500 nyingine ya kuwapeleka Mwaka, kuwapeleka Majengo na sehemu zingine. Mimi naona hamna sababu ya kuhamisha ile stendi kutoka pale kuipeleka kule. Lile eneo ni la serikali, ni kubwa, tuna uwezo wa kulipanua na stendi ikawa kubwa. Lakini kwa ajili ya maslahi ya watu wachache, bado hata wale wenzangu hawakuniunga mkono kwa ajili ya kuwaogopa. Unajua kuna viongozi waoga, akisema mtu mkubwa hata kama amesema uongo anasema ndio. Ni wachache wenye ujasiri wa kuweza kusema mkubwa, hilo umesema sio kweli. Basi niliposema haiwezekani, mwenyekiti, tunashindana kwa hoja, kwa kupiga kura. Hoja yangu ni nzito, lakini ninazidiwa na kura. Wengi wanaunga stendi itoke iende Sogea. Kwa hiyo baada ya kubishana kwa muda mrefu, wakarudia yale yale niliyokuwa napinga hoja ya kwanza kwamba wewe ni Chama cha Mapinduzi, kila tukileta hoja mnatupinga. Sasa mimi nikaona siwezi nikawa kiongozi. Mimi nilichaguliwa na wana Majengo nyinyi kwa ajili ya kwenda kuwatetea nyinyi na kuleta maendeleo.
Na kuleta maendeleo
Mimi ndio visionea kwamba wanasema tunaondoa stendi, inaondoka inakwenda kule Sogea, alafu wananchi wangu wao wanashuka kule, wanapanda daladala kwa nauli nyingine, wanakuja kwao. Niliona kwangu haina maana. Hicho kitu cha pili. Swala la mwisho, hayo nawaambia ni mepesi mepesi, kuna mambo mengi nimesema niwaambie tu mambo mazito. Swala la tatu la kuondoa ushirikiano na mkuu wa wilaya. Kama mnavyosikia, hata wale waliobaki kule hawakuwepo. Juzi tulikuwa kwenye kikao kikubwa, kuna kikao kimoja kilifanya cha kuapisha madiwani wasihame, tulikifanyia pale High Class. Mwenyekiti wa wananchi wanachadema, ili tusikilize kwa makini, kuna sababu. Wanachadema walimuuliza mwenyekiti wa halmashauri, hivi mnapotamka hiyo kauli ya kusema tunaondoa ushirikiano na mkuu wa wilaya, mlikuwa wote? Majibu aliyotoa sio mimi, majibu aliyotoa alisema tulikuwa na baadhi ya madiwani nyumbani kwa mbunge. Ndipo walitoka nyumbani kwa mbunge wakaenda uwanjani kwenye mkutano, wakatamka kwamba tunaondoa ushirikiano na mkuu wa wilaya. Tulivyorudi sasa kwenda kwenye lile baraza, kilipu tunazo, mkuu wa mkoa alimtuma katibu tawala wa mkoa, nenda kawaambie na waombe waondoe hiyo kauli. Tulipoingia kwenye kikao cha caucus, kabla hatujaingia kwenye baraza, sisi ambao hatukuwepo tukasema, jamani, pamoja na kwamba mlitamka pale, hii issue haiko documented, yani haiko rasmi. Ule ulikuwa ni mkutano wa hadhara, mnapofanya mkutano hakuna anayeandika, lakini tunapoingia kwenye baraza hiki kitu kinaandikwa na kinakuwa ni kumbukumbu halali za halmashauri. Miaka na miaka na vizazi wataona kwamba baraza la Tunduma lilitoa ushirikiano na mkuu wa wilaya. Na kutoa ushirikiano na mkuu wa wilaya ina maana ni kutoa ushirikiano na serikali, kwa sababu unapoongea serikali imeanzia kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na rais. Wakarudia mambo yao yale yale, Ya kwamba kila siku wewe unaletaga hoja za kupingana na mawazo tuliyofanya nini, tuliyoyatoa. Tukasema haya, hamna shida, twendeni. Kama utaiona klipu ya kikao kile cha baraza tulichokuwa tunaondoa ushirikiano na mkuu wa wilaya, baadhi ya madiwani tuliamua kukaa kimya, hatukuchangia kabisa. Maanake kitu kama umekataza alafu watu wanakwenda kukifanya, basi ukienda kwenye baraza unakuwa bubu. Na kitendo kile cha kuto kuongea kabisa, wakati hamna kikao kinapita bila kuongea, wanasema wewe unaungana na mkuu wa wilaya. Sasa hivyo vitu kwa haraka haraka ndivyo vilivyopelekea tusifanye nini, vilivyopelekea baraza letu lifungiwe mpaka leo. Sasa kuna vitu vingi tumefanya ujenzi wa lile soko la nyuma ya stendi pale, tumefanikiwa kuongea na wamiliki wa vile vyumba pale, kwa sababu viongozi waliokuwepo huko nyuma walishindwa. Mponzi amewaita watu, amekaa nao mezani, ameongea nao, wamekubali kwamba jamani, vibanda vyenu vina muda mrefu, tutawapa mjenge pembeni ili hapa katikati tuweke wauza mboga mboga. Tumefanikiwa. Wakina mama wamekuja wamepiga vibanda vyao pale, eh? Sasa watu waje kuhamia pale, zinapita kampeni za pembeni pembeni, wanasema mnaenda kwenye soko la Mponzi. Shida nini? Mponzi soko lile likianza atapanda kisiasa, kwa hiyo ili tummalize inabidi asifanikiwe. Sasa siku zote nimekuwa nikikaa ninajiuliza, tumekuja kuwa madiwani kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi au kwa ajili ya kugandamiza maendeleo? Unaposema soko ni la Majengo au soko ni la Maponzi, Majengo inafaidi nini kutokana na soko hili lenyewe liko hapa? Maanake kule halmashauri tumekwenda kufuatilia kwamba tuwe tunapata pasenti kwenye kata ya Majengo, wanasema kata zingine hazina vyanzo, kwa hiyo zile zinazopatikana kwenye soko hili ndizo zinaenda zinagawa kwenye kata zote. Unakuta shule zimeezekwa, mapato yanatoka hapo Majengo, mapato yanatoka stendi, mapato yanatoka soko la kimataifa. Sasa kama tunaanzisha soko lingine la kupunguzia mzigo wa halmashauri, wewe unasema watu wasihamie kwa sababu Mponzi atapata CV ya kisiasa, ina maana hujakwenda kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wana Majengo na wana Tunduma.
Asante baba.
Sasa hivyo ni vitu vichache vichache, kwa ajili ya muda siwezi nikaongea vitu vyote, kuna mambo mengi. Nadhani kwa haraka haraka hapo nimeeleza sababu kama nne, bado kuna sababu zingine sita zilizosababisha mimi niondoke. Kuna vitu vya ubaguzi mle ndani, eh? Nimeongelea kwamba niligombea kuwa mwenyekiti wa halmashauri, eh? Kwa ajili ya kusema huyu mtu ni hatari sana huyu, tukimkaribisha hapa atatuzidi. Waliamua kunibania kila idara, hamna kupata nafasi yoyote. Jamani, nyinyi ni mashahidi, chaguzi zinapofanyika, uchaguzi wa 95 Mkapa walipambana vilivyo na nani? Na Kikwete. Lakini Mkapa alimwacha Kikwete? Si alimpa waziri wa mambo ya nchi za nje? Yote ile kwenye uongozi wa kisiasa ni kwa ajili ya kumaliza tofauti zinazokuwepo. Hata Kikwete aliposhikia nafasi walipambana vilivyo na Mwandosya, alimwacha? Tunadhani kwa nini hakumwacha? Kwamba huyu ni adui wangu, siwezi nikamsogeza. Ni kwa ajili ya kumaliza mambo yanayojitokeza kwenye swali za kisiasa, eh? Kwa hiyo kuna matatizo mengi na shida nyingi huko nilipokuwa, ambako hakufai hata mtu mwingine kwenda huko, kwa sababu hawana lengo la kutuletea maendeleo. Hawana lengo la kuniwaambiaje ukweli, hawana lengo la kutuletea nini? Maendeleo. Wanataka wapige tu za kwao waondoke zao, unaona? Lakini mtu mwenye lengo la kuwaletea maendeleo wanakata yake au wananchi wa halmashauri ya mji wa Tunduma, huyu anakuwa adui namba moja. Baada ya kusema hivyo, hizo ni sababu chache tu nilizowaambia. Nini sasa nataka kuongea? Wana Majengo na wana CCM ni lazima, kwa sababu Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi ndicho chama kilichoshika dola. Wewe mwanachama cha Mapinduzi ukienda mahali popote unasikilizwa kuliko hata diwani wa Chadema. Lakini watu wengi hatujijui. Watu wa Chama cha Mapinduzi ni lazima tuvae sare za Chama cha Mapinduzi ili kukieneza chama. Tukivaa sare watu wanajua chama kipo. Lakini mtu ni Chama cha Mapinduzi unajificha, hutaki watu wajue wewe ni Chama cha Mapinduzi, unakienezaje chama? Na watu wa Chama cha Mapinduzi ni lazima tuwe na ushirikiano kwa ajili ya kuhakikisha ushindi ndani ya chama chetu. Bila kuwa na ushirikiano hatuwezi kufika popote. Sijui kama naeleweka vizuri. Yaani bila kuwa na ushirikiano hatuwezi kufika mahali popote. Kitu cha kwanza kinachosababisha ushindi ni ushirikiano. Tukishirikiana tunakwenda kushinda. Na mimi sijaja kung'ang'ania madaraka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Naomba kwanza nieleweke hivi. Sijaja kutafuta madaraka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nimekuja kuongeza nguvu zangu ili tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kinashinda. Hapa tulipo ndio ofisi za wilaya za Chama cha Mapinduzi na ni ofisi za kata za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa kifupi tuseme ni ofisi za kata ya Majengo za Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wilaya watakapopata fedha wakajenga ofisi zao, hizi zinabaki ni ofisi za kata Chama cha Mapinduzi. Inakuwaje chama kilichoshikamana? Inakuwaje chama tulicho watu tuko pamoja, makao makuu kama Ikulu vile kwa Kikwete, mbunge anashinda wa chama cha upinzani? Inawezekana hiyo? Sisi wote tupo, tunafanya nini mpaka kiongozi wa upinzani ndo aje ashinde kwenye makao makuu ya chama? Sasa ninawaambia, nimekuja, mwenyekiti wa chama wa kata yupo, na mimi sikuwa diwani tu, nilikuwa mwenyekiti wa chama hicho nilichotoka wa kata. Kwa hiyo nina mambo mengi ambayo kama tutashirikiana ipasavyo tunakwenda kuchukua mitaa yote minne kama tulivyo. Mimi nikiwepo hapa siwezi nikakubaliana hata siku moja chama cha upinzani kiongoze mtaa huu wa Majengo. Kwa nini watuongoze? Rais akija anafikia kwenye ofisi hizi hapa. Kiongozi yeyote mkubwa anayekuja anafikia kwenye ofisi hizi hapa. Alafu unaambiwa mwenyekiti wa mtaa anatoka chama cha upinzani. Hivi inatuja kweli sawa sawa hiyo jamani? Kwa hiyo tumekuja ili tushirikiane na nyinyi wote, tushirikiane na nyinyi nyote kuhakikisha Majengo C uchaguzi unaokuja Chama cha Mapinduzi tunaongoza. Tunaweza tukawa pamoja, yaani kuwa tu pamoja haisaidii. Tuwe pamoja lakini wenye umoja. Hapa tulipo tuko pamoja, lakini kuwa hivi peke yake hakusaidii. Tukiwa hivi tuwe na umoja, tushikamane, ndio tutafikia malengo yale tunayoyatarajia.
Amina baba.
Kuna vitu vingine vingi vya kuongea, huwezi ukaongea kwenye mkutano wa hadhara hapa. Tupo na uongozi meza kuu, tupo na kamati ya siasa, tukiitana ndani tutakaa na kupeana mbinu ni jinsi gani tunakwenda kuchukua mitaa yote minne. Nimekuja, sijaja peke yangu.
Nina watu wengi wanaoniunga mkono. Wapo wengine ni wajumbe wa serikali za mitaa. Majengo hii kuna mjumbe wa serikali ya mtaa, hapa kuna mjumbe wa serikali ya mtaa, wapo na watu wengine wanaoniunga mkono, wanasema tuko pamoja. Bado kuna vijana wengine ambao wamejitokeza moja kwa moja kwamba hapana, mheshimiwa diwani, kwenye mkutano wako na sisi tunataka tuongozane na wewe. Wapo tumeongozana nao hapa, wamekuja. Yohana, wako wapi vijana? Hebu nyosheni mikono. Ninaamini kabisa mwenyekiti wa chama wa kata kuna tendo atalifanya kwa ajili ya kuwaona hawa vijana ambao wamejitokeza moja kwa moja kwamba diwani wetu unakokwenda na sisi
Wako na wengine.
kuna kadi ninazo hapa, watu walikuwa na kadi mbili mbili.
Mimi mwenyewe naitoa hapa.
Kwa mfano kuna kadi zingine ninazo hapa,
Naitoa hapa hapa.
watu wengine.
Wewe mzee, naomba yangu.
CCM oye! Hebu tusikilizane
Naomba yangu, naomba yangu sasa. Hiyo tupa huko.
Kuna watu wengine walikuwa na kadi mbili mbili kule Chadema, ni viongozi wamesema chukua hii kadi, nenda ukanilipie, tuko pamoja na wewe. Kwa nini nasema twende? Wanasema wewe huko tangulia, ukiondoka na watu wote habari za ndani utakuwa huzipa. Na ni watu ninaowaamini tena sio kidogo. Kwa hiyo swala ni ushirikiano tu. Swala ni ushirikiano. Vile vile nimeamua kuondoka huko kwa sababu kama unasema ukweli wanakuona wewe ni mpinzani.
Na wakati wewe ni mpenzi wa Mungu, msema kweli.
Tukisema Rais Magufuli anafanya kazi nzuri, wanasema kwa nini unamsifia Magufuli?
Hawana adabu.
Lakini nyinyi wana CCM wenzangu, leo kazi anazozifanya Magufuli si mnaziona? Hivi ukisema Magufuli amefanya kazi vizuri unakosea? Kwa haraka haraka tu mimi kazi nzuri ambazo amezifanya Magufuli, na nilikuwa nazisema waziwazi, hata wakisema wewe hutuungi mkono nilikuwa sijali. Anajenga treni ya umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Katika nchi zote za Southern and Eastern, treni hiyo ipo South Africa peke yake. South Africa watu wanaishi Johannesburg, lakini wanafanya kazi Pretoria. Ni kwa nini ile treni inasafiri kwa spidi kubwa? Mtu anafanya kazi hapa Tunduma, anaishi Iringa, ambapo Iringa kusafiri kwa gari ni masaa 5 kwenda na kurudi, lakini treni hii ina uwezo wa kusafiri kwa masaa 2.5. Kwa hiyo mtu anakaa Iringa, anakuja anafanya kazi Tunduma, anarudi Iringa. Na ni treni bora, hata ile ya South Africa haifikii. Ya South Africa inasafiri kwa kilomita 120 kwa saa, lakini hii ya Magufuli inasafiri kwa kilomita 160 kwa lisali moja. Magufuli amefanya kazi nzuri, kwa nini tusimsifie? Sera zile za chama nilichokuwepo zote amezichukua. Kwenye chama kile ndio tulikuwa tunasema tutasomesha watoto wetu bure kutoka chekechea mpaka form 4. Sasa Magufuli ametekeleza kwa vitendo. Hivi kama watoto leo, wewe kazi yako ni kununua tu daftari na nguo, hadithi ya kununua madawati kama ilivyokuwa zamani, hadithi ya kuchangia haipo.
Mtoto anaenda madaftari na nguo zake, anakalia dawati.
Hata hela ya baba 300 ushindwe kumpa.
Huwezi ukamsifia rais kwa kazi hiyo aliyoifanya. Sasa kule ukimsifia unaambiwa wewe ni CCM. Sio kwamba walikuwa wananiambia mimi, hata nyinyi ni mashahidi, si mumeona rais wao Lowassa alivyokwenda Ikulu, alipotoka kule ndani na Rais Magufuli walipofika mlangoni, hamkusikia alisemaje? Si alimsifia kwamba amefanya kazi nzuri? Na alivyomsifia, si mlisikia? Sasa hawa wanachadema walisemaje?
Unajua baba.
Sasa mtu kama anafanya kazi vizuri, kwa nini usimsifie? Unamsifia. Dr. Slaa ndiye alikuwa mwenye Chadema, hakuna mtu aliyekuwa anampinga. Kwa ajili ya mizengwe mizengwe iliyopo ndani ya chama, mzee aliamua kuzila siasa na kuonyesha kwamba alikuwa anakipenda chama. Yule mzee aliamua kuachana na siasa. Angekuwa hakipendi chama kipindi kile, angeenda chama kingine, lakini kwa kuwa alikuwa anakipenda, aliamua kuachana na siasa. Magufuli amemuona hana ubaguzi huyu rais wetu. Amemchukua, ameona ni mtu msema kweli, ni mtu mwenye uzalendo, anaweza akasaidia kupeleka gurudumu la maendeleo mbele. Amemwita kutoka Canada aliko kwetu, amesema mzee njoo ukae hapa. Amesema nakutuma Sweden ukawe balozi. Yule mzee mmemsikia alichokisema? Amesema vitu vinavyoonekana kwa macho ni lazima umsifie. Alianza kuchambua kama mimi ninavyochambua vitu vizuri alivyovifanya Magufuli. Lakini wenzetu ukisifia hawataki, wanasema wewe ni Chama cha Mapinduzi. Jamani, hata nyinyi kama kuna mtu anafanya mazuri msifieni. Anatengeneza bwawa la umeme lililoanzishwa toka kipindi cha Mwalimu Nyerere, bwawa kubwa linaitwa Stiegler's Gorge. Anasema pesa zipo tena za ndani, hata wazungu akileta masharti hana shida nao, anakusanya kodi, anakwenda kutengeneza bwawa la umeme. Kwa hiyo ndio maana inakuja treni ya umeme, kwa sababu tutakuwa na umeme wa uhakika. Kwa nini tusimsifie? Makao makuu Dodoma, toka enzi za Nyerere, Dodoma ndio makao makuu ya nchi. Kila rais anayekuja anasema tutahamia, kila rais anayekuja atasema tutahamia. Alipokuja yeye, wizara zote ziko Dodoma. Mnashindwaje kumsifia? Ni lazima tumsifie. Mimi mama yangu yuko kijijini hapa Mbozi, ndio nilipozaliwa. Toka nizaliwe mimi kulikuwa hakuna umeme. Amekuja huyu bwana ameleta umeme unaoitwa ule umeme wa REA. Hamjui nyinyi? Mpaka ukienda Isansa kuna umeme, na umeme ule kulipia ni 27,000 tu. Leo nikienda kwa mama yangu ninaweka simu yangu, ninachaji, ninaendelea na mawasiliano. Yuko kijijini. Miaka yote kulikuwa hakuna vitu vya namna hiyo. Magufuli amekuja ameviweza. Kwa nini msimsifie?
Sasa asifiwe. Makofi basi kwa Magufuli.
Na ni ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatakiwa itekelezeke kufika 2020, vijiji vyote vya Tanzania inatakiwa umeme ufanye nini? Uwake. Si mnasikia na nyinyi kwenye vyombo vya habari na kwa macho ambao ndugu zao wako vijijini wanaona wanaenda umeme upo.
Tunaona mzee.
Sasa ukimsifia ni kosa. Sasa hayo ni mambo machache tu ambayo mimi hayakunizuia kumsifia Magufuli. Hata kama nikimsifia wanasema wewe ni Chama cha Mapinduzi, nilikuwa nasema haya mambo yanaonekana kwa macho, huyu mtu ni lazima tumsifie. Swala la mwisho, umoja ni nguvu, utengano nimeliongelea sana pale mwanzo. Lakini nina maana gani nikisema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu? Sisi wana CCM ndiyo dira ya mji wa Tunduma, ndiyo dira ya nchi yetu ya Tanzania. Mwingine anapokwamisha maendeleo, sisi tuungane, twende tushirikiane, tulete maendeleo, ili yule aliyekuwa anakwamisha kesho aone aibu, ashindwe hata pa kusemea.
Lakini yule kama anatukatisha tamaa na sisi tunakubali propaganda na maneno maneno ya mitaani, tunashindwa kwenda kutoa ushirikiano kwenye serikali yetu. Ilani inayotekelezwa ni ya chama. Unajua watu wengi ukisema ilani, wengi hawajui ilani ni kitu gani. Ilani ni mpango kazi wa chama kilichoshika hatamu kinapoingia madarakani mpaka kinapomaliza. Kwa mfano, Chama cha Mapinduzi kimeingia madarakani 2015, kimeweka mipango yake na kuitekeleza ndani ya miaka 5 mpaka 2020 ambayo ndo rais wetu anakimbizana nayo. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kumsapoti rais ili tufikie malengo ya yale mambo ambayo tulijiwekea. Niliwahi kuja hapa mimi nikiwa diwani upande ule, nilikuja kwa ajili ya kufuatilia upatikanaji wa hizi barabara. Nilimfuata katibu wa Chama cha Mapinduzi, niliingia ofisini nilikaa naye kwa sababu hamna mtu anayeweza kunizuia, sababu ilikuwa ni kwa ajili ya lengo la maendeleo ya wanamajengo. Nilimfuata katibu wa UWT kwa ajili ya kupata hiyo njia ya kwenda kutokezea pale hospitali hii ya kupita vilabuni, kwa sababu yeye ndo anahusika na yale majengo. Nikamwambia basi mimi nitakwenda kwa mkuu wa wilaya, nitakwenda kwa mkuu wa mkoa. Nyinyi mnajinasibu kwamba tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunataka tuitekeleze vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi, alafu wewe unazuia kupisha hizi nyumba ili barabara ipite. Kwa hiyo hata hizi barabara tulizozilima tunatekeleza ni ilani ya Chama, si ndio? Mtu asiwadanganye, tuliingia madarakani Chadema haina ilani, Na ndio maana halmashauri ndani ya serikali kuu kuna kitu kinaitwa serikali kuu kimekaa hapa. Kuna kitu kinaitwa halmashauri, serikali za mitaa. Serikali kuu ndiyo kila kitu. Serikali za mitaa ni kakipande tu kalikokaa kwenye ubavu wa serikali kuu. Serikali kuu ikisema wewe halmashauri sikutaki kwa sababu unaenda ambavyo sitaki, kale halmashauri wanakapukutisha tu kanaondoka. Nyinyi si ni mashahidi, mnaona kilichofanyika kwenye halmashauri hii, Kwa hiyo kushika halmashauri sio kwamba ndo umemaliza kila kitu. Mambo yote ni serikali kuu inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Anayefuata ni mkuu wa mkoa, anayefuata mkuu wa wilaya. Kwa nini serikali husemi waziri ndo anayefuata? Hatusemi waziri ndo anayefuata. Waziri hamiliki jeshi, waziri hamiliki polisi, waziri hamiliki kitu chochote. Lakini mkuu wa wilaya, kama kuna jeshi la wananchi liko hapa Tunduma, hilo liko chini yake, mtoa amri ni yeye. Jeshi la polisi mtoa. Kwa hiyo huyu ndio mmiliki wa kila kitu, na mkuu wa mkoa ndio hivyo hivyo, rais ndio nchi yote. Kwa hiyo ndio maana unakuta mkuu wa wilaya ana nguvu kuliko hata, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo kushika halmashauri, tusijidanganye kwamba ndio tumemaliza kila kitu. Lazima ukishika halmashauri lazima uwe msikivu kwenye serikali iliyoshika hatamu. Ndugu zangu, tuna mambo mengi sana ya kuongea, na ukiongea sana watu yale matamu yaliyoingia yanaweza yakaingia hapa na yakapitiliza. Kwa hiyo hayo ni mambo machache tu ambayo nimewaelezeni, na ninaamini bado tupo, naamini mikutano itakuwepo. Kwenye mikutano ambayo mtasikia tunaifanya, tujitokeze kwa wingi. Tuna mambo mengi kweli kweli ya kuambia.
Amina baba.
Baada ya kusema hayo, niwapongeze sana. Nipo pamoja na nyinyi kwa jambo lolote lile. Ninaomba tushirikiane kwa hali na mali. Kama kuna jambo tuambizane, pale tunapoweza tutasaidiana, pale itakaposhindikana tutasema imeshindikana, ili kwa pamoja tulete maendeleo kwenye kata yetu ya Majengo.
Amina baba we.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.